Zoezi la kuwapokea mwaka wa kwanza bado lilikuwa linaendelea hapa kituo kikuu cha mabasi Nane Nane. Leo hii mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Bi Rose Joseph kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma ametoa ufafanuzi kuhusiana na zoezi zima la mapokezi linavyoendelea hapa kituo kikuu cha mabasi Nane Nane, lakini pia ameelezea ni kwa namna gani wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanavyotakiwa kupokelewa na kufikishwa chuoni na ni kitu gani ambacho kinafanyika baada ya wao kupokelewa hapa kituo kikuu cha mabasi Nane Nane.
Kwa ujumla zoezi la kuwapokea limeanza tangu tarehe 28 na tuseme kwa jumla kwa namna ambavyo tumejipanga, zoezi limeenda vizuri sana na tumepokea zaidi ya wanafunzi 1000 ambao wanaendelea kuripoti. Na nishukuru sana uongozi wa serikali ya wanafunzi UDOSO ambao tumeshirikiana nao kwa karibu kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapata mapokezi mazuri, na pindi wanapofika kwenye chuo chetu tuna utaratibu ambao tumeupanga ambao unaanzia kupata huduma ya matibabu kwa maana ya kupima afya kama taratibu zinavyotaka, na baada ya hapo kuweza kufanya taratibu zingine za usajili kabla ya kwenda kuonyeshwa maeneo yao ya kulala kwa maana ya mabweni, kupangiwa mabweni na tayari kwa kuanza taratibu zingine za mafunzo ikiwemo wiki ya mafunzo kuweza kupata uelewa wa jumla kuhusu chuo chetu, mazingira yalivyo na huduma mbalimbali ambazo wanaweza wakazipata wakiwa chuoni. Lakini zaidi ya hapo tunaomba sana wazazi na walezi watupe ushirikiano, wahakikishe kwamba wanafunzi wanafika kwa wakati, na tumeweka hii wiki nzima ya wao kuripoti na kuweza kupata hizo taarifa muhimu ambazo zitawasaidia katika mstakabali mzima wa namna ambavyo wataendelea kupata mafunzo yao wakiwa chuoni.
Baada ya safari ndefu ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza kutokea mikoa mbalimbali, hatimaye wamepokelewa.
Mapokezi yamekuwa mazuri sana kwa sababu kuanzia nimeshuka kwenye gari nimekutana na watu wengi sana wanauliza unaenda chuo kikuu cha Dodoma? Nikamwambia ndio. Wakanipokea begi langu vizuri, wakanielekeza, nikakutana na wasimamizi wakanielekeza sehemu ya kukaa, wakanitengenezea begi langu, wakaniandikia namba. Wamenipokea vizuri sana, wamenipakizia begi langu kwenye gari. Kwa hiyo mimi naona maandalizi ni mazuri sana kwa sababu wameonyesha upendo mkubwa. Chuo chenyewe kina sifa nzuri, kinatambulika, ni chuo kikubwa cha kimataifa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninafurahia kuwepo hapa na ninaona ni bahati kubwa sana mimi kuwepo hapa.
Nilikuwa siamini kwamba nitakuja kuchaguliwa hapa, lakini Mungu amenisaidia nimekuja kuchaguliwa katika chuo kikubwa hichi cha UDOM. Na kipindi natoka huko nilikuwa nawaza nitafikeje Dodoma, nitafikeje UDOM kwa kuwa mimi ni mgeni sijawahi fika hapa. Lakini nimekuja kufika stendi, cha kwanza nimekutana na surprise kwa sababu nimekutana na wapokezi wazuri kutoka UDOM. Pia kuna mabasi yao makubwa hapa na kupeleka moja kwa moja chuoni. Nimefurahi sana.
Kiukweli nimefurahi sana. Nilikuwa sina ndoto kwamba nitakuja kuchaguliwa kujiunga kwa sababu ni chuo kikubwa, kinasifika kote. Kwa hiyo sikuwa na matumaini kama nitakuja kuchaguliwa. Baada ya kuchaguliwa nilifurahi sana.
Niwakumbushe tu wewe ambaye bado mpaka sasa hivi hujawasili mkoani Dodoma, UDOM tuko hapa kituo kikuu cha mabasi Nane Nane, tunawasubiri. Huduma yetu ikiwa ni moja tu, kuwapokea na kuwafikisha chuoni salama. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.